Basi kama kawa tunazidi kusonga zaidi katika moto wanauita Sinshilao. Cheki mambo hayo. Wanaita the show 11 lang. Wengine wanapenda kuita the legend of Sinsiao. Cheki mambo hayo. Tunazidi kusonga tena tena. Pale YouTube ukiwepo, hatua ya kwanza ni subscribe. Kumbuka tunatoa picha hizi, tunauza kupitia Drive. Ukiwa kwenye group la WhatsApp tunapata Drive link pale, tunauza kupitia hiyo njia. Hatuuzi movie kupitia njia yoyote tofauti na Google Drive. Kwa hiyo ukitaka picha popote kwa ajili ya studio, kwa ajili ya sehemu zote ya kutumia sisi nyumbani, tunauza kupitia Drive. Na pia bei zetu ni nafuu, bila kusahau dhamini kibao. Ya kwanza ni Bwana John Bupimali, anapatikana pande za Dar es Salaam. Yule ni mkaribu bwana IT wa Heroes Studio. Mitambo ya mitandao ya kinetwork ikisumbua, jamani ingia kazini. Huyu ni Bwana John Bupimali. Na bila kusahau mnyama mwingine huyu Ngurumo Bucha, bila kusahau mjomba Saluni ambaye yuko pale pande za Boma Ng'ombe, bila kumsahau Bwana Imara anapatikana pande za Moshi. Na tunazidi kusonga mbele, sehemu moja wanaita Rau kule, anapatikana mama bila shida yoyote. Baba, matukio unayoona hapo mzee yapo kwenye picha hii, usipime. Mambo ni hatari mzee, mambo ni hatari. Ndani ya Heroes Studio kama kawa, DJ Hero nakuletea love story, kisha nakuletea action. Hii ni ratiba mpya tunazidi kusonga nao. Baada ya hii ni love story, baada ya love story ni action. Hii tunazidi kwenda kwa mfumo huo huo. Kwa pale YouTube watu wachukua nafasi hii, subscribe hapo ili tuweze kwenda sawa. Katika picha tunaweza kitabu The Show, picha inaitwa The Show 11 Lang au The Legend of Sinshilang. Cheki mambo hayo.
放开我！
Pale tulipoishia ndipo tunapozidi kuweza kusonga mbele, ambapo leo binti anamwita Bijang alikuwa akitaka kuweza kuuawa, lakini kwamba alidai kwamba anamchukua binti na upanga, akumjali huyo binti.
我就杀！
Jamaa akashangaa, mbona hajamjali binti na ni mtu wake anataka kwenda kumuoa? Hiyo ni mshtua hiyo. Akaona sio mbaya sana, kabidi aingie kazini. Mambo anamuita Bijang, akatua hapo ndani mzee, Bwana Shilang mzee apambane na mtu huyu, amsaidie mtoto wa kike. Akawatenganisha chap, akamchukua mtoto wa kike anataka akimbie naye. Pambano wa kutisha mzee, wapi baba za kutosha. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili mzee. Hiyo ni sehemu ya tatu. Jamaa wakati huo huku mzee amemsaidia mtoto wa kike tena. Angalia mambo hayo, ana maana ile aondoke naye kwa sababu mtoto wa kike wanamtafuta sana. Watu wanashangaa mzee imekuwaje? Kafungulia farasi waondoke. Jamaa kadandia farasi mmoja akiwa mmoja na binti wa yo. Baada ya kumsaidia mtoto wa kike akaondoka naye.
不用再追了。
Jamaa atakuwa na wasiwasi, alidai achane nao. Alisogea mbele akawatizama afu akacheka, kumaanisha ajali kuhusu binti. Akawaacha wakaenda. Alicheka tu wewe. Basi ilikuwa ni sehemu ya tatu, tunazidi kusonga kama kawaida. Baada ya kumtoa pale, alimleta binti kando huku. Sasa binti anamuita Feng Sinyang mzee, ana wivu sana leo sababu anaona mtoto wa kike ameletwa.
开心的，
Jamaa mjali yeye sana, anamjali yule binti.
我有公路的，
Bila lazima anafurahi kwamba Geru swali uko kwenye mikono yangu sasa.
死的啊！啊！
Kama jala kitu, hebu chukua ule.
我不打热脸往冷屁股上。
Jamaa akasikia binti hawezi kupokea huduma zako wewe. Bora upoteze akili zako tu kuna sehemu nyingine.
你也犯不着在一棵树上吊死嘛？你不是还没嫁给连城璧呢吗？
Sasa binti akawa anaongea maneno ya wivu, anamsema vibaya huyo mtoto wa kike, wanamuita Bijana.
这整体跟死了爹似的，
Kaambia hatimaye wewe binti umeondoka nyumbani kwenu, familia ya kitajiri.
没什么。
Kama mambo ya kuhusu wewe. Binti akachukia, unasemaje?
四娘，四娘，四娘，四娘，
你说什么？
Unasemaje? Unasema?
把刀，好的刀一起欣赏欣赏嘛。
Ama rudia tena. Kama nyie mtakaa mkae kwa upendo ni wasichana wote, bwana mabisha nyie. Jamaa akasikia shida yangu ni huu upanga. Yaani jamaa alipoangalia kama upanga ni mkubwa.
果然
哎，对，
Kama lakini mbona unaona kama uko tofauti?
哪不对？
Hebu niuangalie. Akasema ala, mbona makovu kovu upanga?
下一等一的，
Inaonekana upanga sio wa kweli.
昨夜不过比
Huu upanga mbona tofauti tena?
刀口
Jana mama naona nasikia upanga ni huko huko Ule upanga unajua kwamba ni upanga strong sana.
闭上你的，让老娘
So wiki kiasi hichi. Kama wewe nikuoneshe kama unachokisema, kwani fungue macho yako wewe.
来啊！
Binti akachukua upanga akaupiga kwenye mawe, ukavunjika. Maanake upanga si original. Huu upanga ni fake. Jamaa akajua binti anafahamu huyo.
怎么回事？
Utaniambia kila kitu wewe.
很明显，刀没有石头硬。
Kama pia upanga ni huwezi kuwa mgumu kuliko mwamba.
真的各路刀在。
Kama utaniambia kila kitu, wewe umetoka huko unafahamu kila kitu wewe.
哎，你给我站住！我问你话呢！你给我站住！
Kama binti akamwambia njoo hapa. Sasa akamfuata, upanga ni fake. Si ni fake huu upanga?
真刀在哪儿？
Upanga ni fake. Upanga kweli uko wapi? Sasa kana mwaji binti wakati binti afahamu hata kwanza ametoroka kwa hatajui chochote. Jamaa akamchukua binti, hey, samahani sikukuona.
你们已经偷了刀，
Kama mshiba upanga tayari, mnataka mniteke na mimi?
好吗？死不了的。
Kaambia usikatae, mkamate huyu hapa. Haya, mfunge haraka tukamhoji maswali. Jamaa yako anampenda huyo mtoto tayari. Hawezi mfunga. Binti akamwangalia, haya, nikamate tuone. Pisha nipite. Binti akasepa. Binti mzuri, jamaa akimuona tu anazidi kujikuta na follow. Nikamwambia mkamate usikii.
啊！
Nikamwambia mkamate, rudi, rudi, rudi. Rudi nikwambia binti sikiza wewe.
我是大卖的富家小姐。
Sio kwambia kitu. Yule binti anatoka kwenye familia ya kitajiri. Mambo ya upanga na yeye wapi na wapi. Kaambia unampenda si ndio? Unamsaidia si ndio?
哦，息怒息怒，
Naomba usiwe mpole, usiwe na hasira na mimi.
容易老得快。
Unajua utazeeka haraka sana ukiwa na hasira. Kasikia sikiza ilangu kwambie.
你真是刀！
Mimi nakujua sana wewe. Mkamate yule binti nimekwambia.
我不认识。
Mkamate nimekwambia. Mfunge maswali tutamoja maswali atasaidia upanga uko wapi? Jamaa yako hata hana huo muda. Jamaa kama subiria basi nikwambie.
见到那沈碧君就走不动路。
Kama kumuona Sheng Biang tayari ameshabadilika.
冯四娘，一不了的好脸
Feng Xinyang, tafuta mtu mzuri kwa ajili ya nafasi yako.
全部烂掉。
Huyu mtu usibadilishe sura yako kabisa.
哦，
Binti akawa anaongea peke yake huko akiwa amesahau.
他叫四年
Kuna binti mrembo anaitwa Sinyang anayeng'arisha jua.
人
Jamaa akawa anamwimbia binti huyu hapo ili ishara ya kuomba msabiti akacheka kama vile anampota binti asiwe na hasira.
跟牛似的呢，
Kaambia unaimba kama vile ng'ombe.
让你把他放走的啊！
Kaambia hivyo ananisema kama mimi nitakuwa mjinga. Nikamwambia mkamate yule binti kwa nini unashindwa kumkamata?
一吓唬，准保能问出割路刀的。
Ule gelu swadi wa kweli utakuwa uko wapi?
是有原则的人，好不好？
Kama sikiza mimi ni mtu wa principle bana.
办的事情，
Mimi sikufahamu chochote ila na kufikiria kwa haraka.
沈碧君没。
Mimi nafikiri kwamba Shen Bijang kwa swali amejiuliza sana jana. Kama maanisha nini?
沈家庄的人
Onyesha kwamba alikuwa so Shen.
你有没有觉得那些护刀？
Kama sasa nikwambie kitu. Kwa mambo ambayo hayaendi sawa.
啊！
不，
Kama nikwambie kitu. Juzi tulikutana na Shen Bijang pamoja na Yang Kai.
护刀入何？
Walikuwa wako wawili. Lakini jana amekuja peke yake, mwana niuliza maswali, utakuta ule sio wa kweli.
或许是这个道理。
Nahisi huenda ule Shen Bijang sio wa kweli.
外
Mimi naona kama vile sio wa kweli. Kuna uwezekano mkubwa ukawa hivyo.
早就
Mama najua kwanza uswahili umekuwa feki. Vile vile wale wanatembeaga wawili, mmoja anakuja peke yake.
这涂啸天、海灵子、赵无极，
Kawa mbele wa master wale pale wako tofauti sio? Kaambia sio hivyo peke yake.
成必合来，为什么昨天晚
Wangu ngambie kitu. Yule the Eagle Master jana tulikuwa naye, waonekana master wako kae pamoja.
分的离开的时候，
Maana mtu alikuwa anamshangaa mwenzake kutokana na uwezo wake.
凤凰
Nimeingiwa na mawazo kitu kimoja. Huenda wale pale kuna ufeki huko pale.
搞清楚，去不去？我走了。
Nilikuwa na shauri turudi tukachunguze zaidi. Basi mna shida, twende. Twende tukachunguze tena kwenye ile sehemu tutapata ukweli. Wakasema wanarudi hapa. Pana pili binti anaadhibiwa na Eagle Master mzee.
臭！你敢耍老子？
Ulijaribu vipi kuniibia upanga? Binti anaadhibiwa.
都是
Master Lian. Sasa sikilizeni.
和风
Master Lian anapiga tu mbuzi.
去等
Huyu jamaa ana kaza zake mbuzi, lakini huku cheki mambo.
中了他们的招，
Jamaa yako anamuhoji maswali kuhusu upanga.
四娘
Master Lian anakula zake tu nyama, ana shida.
我真的不知道啊！
还敢说？
Sasa yukweli mimi sikufahamu. Kama utatuambia walikuwa wapi, mimi nitakuua.
杀了他，可是他死叫谁？
Kama binti anahitaji kufa, mimi nakuuliza swali moja. Upanga uko wapi?
臭娘们！
Kaambia binti utaniambia mimi. Kwa sasa nakuacha, kila lazima nikuue. Sasa princess anakula, ana hata shida.
哎呀，你走开！
Ondokeni, sogeeni. Sasa mambo hayo.
3天前就得到了消息，
Mheshimiwa, siku 3 tulikuwepo na tuliambiwa tutapata mtu wa kutusindikiza, lakini wewe ukachelewa, ndio maana upanga huu ukaibiwa.
说连公这刀可是你丢的，怪人家来迟了。
Kaambia kupoteza upanga ni uzembe wako. Kama sinaambia upuuzi huo.
老子就有天大的本事！
Kupoteza upanga ni uzembe wako.
你说什么？
Kaambia kama upanga sasa, sikiliza wewe.
这么说，
Utakwenda kutafuta upanga peke yako, hatutaenda na wewe.
找就找。
Hamna shida, nitakwenda kutafuta mwenyewe. Lakini prince huyo alikasirika sana. Alichukua kisu akasogea.
哎，你们
Niwaambie kitu kimoja. Kwa kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anafuga nini?
畜生，
Nyani hapo.
把猴人的调教去
Akawafundisha kwa gharama kubwa wale nyani kwa muda mwingi zaidi wawe na uwezo wa kutosha, akiamini kwamba siku moja atakuja kumfanya apate furaha.
耍取，还可以帮主人赚，
Lakini kwa bahati mbaya akapoteza pesa nyingi sana katika kugharamia wale nyani.
可是又这些
Kumbe jamaa zako wanasikiliza kwa safika saa nyingi, wanasikiliza nini kinachoendelea.
难学，
Walishahisi huenda kuna ufeki umetendeka hapa.
所以如果想让他们乖乖听话，
Akasema sikiliza, bahati mbaya akawapa oda wale watu, wakashindwa kutimiza zile oda, wakaanza kumlaumu vibaya, wakasahau kwamba jamaa alitumia gharama nyingi kuwafundisha.
要打。要，其实这 就猴子
Hiyo maanisha kwamba utawaambia nini yule mheshimiwa kwamba kwa makosa uliyotenda utafanya nini?
或 者代价的。
Lazima utalipia. Piga kreti ya kichwa, mpa nyingine mzee. Ana roho mbaya kinyama. Kamkamata kakata shingo, akamuulia pale pale dakika moja. Huyu jamaa ana uwezo wa kutisha. Chinja pale Gogo Master. Taki uzembe. Unapotezaje upanga wangu? Alafu anacheka. Jamaa anaotaka upanga kwa hali na mali. Mabinti wakaomba msamaha. Kwa hiyo advertise mzee lazima waombe msamaha.
把我们怎么样嘛？
Naomba usamehe mheshimiwa, tutafanya kazi kwa ajili yako.
你会玩抓骨子吗？
Ngoja tucheze mchezo wa mifupa.
有三个
Ukishinda nitakuacha, ukishindwa nitakuua.
耳朵是鼻子，开
Lakini mimi nawapa option ya kuchagua. Ukishinda upande wa kichwa au mnyama, utabaki salama.
开明的，绝对不会强迫别人做选。
Lakini sitakulazimisha uchague, bali uchague mwenyewe peke yako.
玩
Tuanze kucheza. Jamaa akacheza chap, akawasha he. Haya, zamu lako. Cheza na wewe nione. Ukishinda nitakuacha, ukishindwa nakuua. Maskini binti akacheza. Mungu wangu saidia, sasa nikauawa hapa. Jamaa akamwangalia binti, akamwambia binti ana hofu. Binti alipocheza, umeshindwa, lete mkono nikate. Chukua kisu mzee mzima hiyo, akakishusha pale pale.
教主，教主，没事。
Aliogopa kweli kweli. Kaambia uko salama, uko salama. Binti akachukua hicho upande, nimenusurika. Jamaa akasikia, kumbe nilimisi.
太可惜，差那么
Sio mbaya sana nikimisi kwa sasa hivi, ila nitamisi kwa wakati mwingine.
这是谁呀？
Kaambia wewe ni nani tafadhali? Hasa hapa ndipo alitoa ile sura bandia. Kumbe uamini usiamini, kumbe huyu sio Cheng Bi, sio Lian Chen huyu. Alikuwa ni mtu mmoja, binti huyu anaitwa Master, Young Master. Akageuka akaanza kutembea.
民工，
Ni binti mmoja huyu naye anataka ule upanga.
我太，所以叫我
Akasema mimi naitwa Young Master. Nadhani mnanifahamu sana. Ni Little Master, yani master mdogo. Mamaster akatoa heshima maana wanamjua huyu jamaa.
兄子
Lakini alipobadilisha sura iliyoshangaza sana, anatumia uchawi fulani kubadilisha sura. Jamaa akasema uwezo wa kubadilisha sura huu unafanywa na watu fulani tu. Kikosi kimoja kinaitwa Sky Sect. Kabila moja wanaitwa Sky Sect, wale ndio wana uwezo wa kubadilisha sura. Kwa huyu binti atakuwa anatoka huko huko.
今天
Wanasema Devil Technique Sky Sect.
多年前打着，
Akasema hey, hao hao wanatumia uchawi. Tuzani miaka 20 iliyopita kwamba walishatambarika, lakini tulishawauaga, kumbe bado wapo hai.
看来错，
Lakini miaka 20 walishaondolewaga duniani. Sijui imekuwaje wako hapa. Cha ajabu ile kesi wakamtupia mtu mmoja wanamuita Shilang.
你们
Cheki mambo.
子和老家覆命
Angalia mambo hayo. Kaambia huyu Igokini ameuawa na mpeleke ujumbe huu mseme ameuawa na mtu mmoja hivi.
属下
Jamaa hajajua sasa anapiga story, akujua kama kesi amesingiziwa yeye.
Basi wakati wanapiga story, mabinti wakasema samahani sana master.
人一定能好江湖，愿意拜在小公子门，
Tunashukuru kwa upendo yako Little Master kwa kutuachia tukawa hai mpaka sasa.
一统江湖的马前卒。
Tutakuwa chini yako, tutatii sheria yako, kile unachokitaka sisi.
看在你羊肉啊
Kasi kila niambie kitu. Nimependa sana mbuzi wako uliyemroast alikuwa mtamu.
之内，你给我，
Ndio maana yake leo nimekusamee, sijakuua maisha yako. Kuna kazi nataka mnisaidie katika siku 3.
那就
Na hiyo kazi hiyo itakuwa ni
那个江湖第一
kumtafutia binti mmoja ambaye ni mzuri, Shen Bijani yule.
我的，我想谷子。
Binti Bijani namtafuta. Namtaka akiwa hai. Akaondoka. Huo ndo mchezo ni wapo adhabu ya kwanza. Jamaa kusikia Shen Bijani anavyompenda yule mtoto mzee. Toka mbio mzee. Kamwacha yule binti pale. Binti akajua anakwenda kumfuata Shen Bijang. Sasa upande wa pili huku Liang Cheng na Yang Kai cheki wanapita bawa ndo original sasa.
杨兄，这件事情你不用放在心上。
Kaambia kitu sasa kitu kwenye moyo.
消失。
Tufanye kama hatujakoseana wala hajaanguka kwenye maji ya kufanya, tutafute kuhusu usala wa upanga.
要约
Tuwe makini tuelekee sehemu hiyo, huenda wale masters wameshafika tayari.
在左行进。
Pasipo kujua mambo yameshaharibika kule, wakaamua kutembea kwa miguu wakawai, maana farasi waliwaacha kule juu. Kwa vizuri kama tungetumia farasi tu. Basi wakaondoka.
哎，疯婆子，我跟你说啊，这种人一定要除掉，不除掉就是祸害。你呀，先回去，过两天我们老地方聚，说好了啊。
回来，
啊，怎么了？
Sasa mwamba akadai anakwenda kumfuatilia binti anamuita Bijang.
喂，
Sasa nikwambie kitu.
麻烦了，很多人找我，
Utaingia kwenye matatizo kwa sababu yangu.
到时候我还得救你呢。
Utakuwa kama mzigo, utakufanya uenda kule kwenu alafu mimi nitarudi kukufuatilia.
哟，
Kwa hiyo kamtafute huyo binti huku kwanza. Kama unajua unaenda wapi wewe? Nishajua. Unaenda kutafuta Jang Bijang, si ndio?
我是为我自己好。
Kaambia sio hivyo. Nafanya hivyo kwa sababu yangu tu. Naenda tafuta yule Listo Master ni hatari sana.
我一个人，
Binti kaambia niambie ukweli. Unaenda wapi?
呦呦呦呦呦！好了好了，不生气了不生气了。
Kama sio na wasiwasi.
你不，
Jamaa anataka kumdanganya binti ili akamsaidia ile binti anamuita Jang Bijang. Binti akamwambia wewe. Binti akawa amechukia.
我
Kama huyu ananiacha kwa sababu ya yule mtoto wa kike huyu. Umeshajua. Nenda.
格鲁刀的，请笑纳。
Mzee akaondoka. Gelusu hadi hapa mama. Sasa kumbe ule upanga wa kweli waliubadilisha. Huu ndio original upanga huu hapa.
还望在主公面我美言
Kama tunatumai kwamba tunasema habari nzuri kwetu sisi. Kumbe wa master ni wasaliti. Angalia mambo hayo.
猴子们干的
Walimsaliti mzee mzima Chifu Shen kule. Wanampa mtu mwingine upanga, wakasema uongo kule kwa Chifu Shen. Kumbuka kina Cheng mzee, kina Lian Chen wanakuja kuwafuata mamasta ili wawape upanga. Jamaa akatoa heshima, manake wanahusika sana na huyu bibi hapa.
送小
Binti anazidi kwenda akiwa na mawazo ya kutosha, sijui nirudi. Amemzoea sana Lishang, lakini atafanyaje? Amemzoea Shilang sana, sasa kona hamna shida. Sasa sababu mwanamke huyu binti ana hasira, kabidi aendelee kwenda mbele. Kwa sababu ya hasira aliyokuwa nayo, kabidi aende tu mbele. Anafika mbele anawaona, hawa ndo wa kweli sasa, wanakuja wajui kilichotokea. Binti akaona, angalia mambo. Sasa nafahamu.
公子，
Master, ma master.
杨兄，
Wanamkimbia.
我们走。
Yakai inamkimbia, tuondoke, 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 tuondoke. Fanya kama hajatusikia huyu binti.
你耳朵说话，哎，让开他，开他！
Wewe Yankai, nimekwambia, sikiliza Yankai. Tunaongea na wewe. Sikiliza nikwambie kitu. Sasa binti anampenda Yankai. Yankai anampenda, lakini binti huyu anapenda sana kumwoshea Yankai mara nyingi.
那
Tena nikwambie kitu wewe.
这一次我定然不会信你。
Mimi sitakuamini tena raundi hii. Ulinikuamini mwisho ukaniangushia kwenye maji. Sasa hivi nitaletea ukasikia haya.
能就是
Nikamata basi ukanifunge mimi, nifunge basi. Nifunge basi.
没有绳子啊？
Unakaa hapo, niteke.
把我抓起来！
Niteke basi. Si unaniogopa? Haya, niteke sasa.
哦，哎，
我问你话呢，是
Kaambia tafuta kamba nifunge. Si unaniogopa mimi si ndio?
哎，
Lakini ghafla mzee kikosi hapa. Binti akajua Mungu wangu, nimekamatwa leo. Jamaa ikabidi asogee. Hawa ni four masters, akaruka mzee, katoa mbele ya yule binti.
前辈，这究竟是怎么回事？
Kama imetokea Elder.
杨公子，你们来
Sasa naambia kitu young master.
让我们四个带刀入关驿站，
Nilivyochelewa kufika huku kwetu, kuna watu walituvamia.
风四娘
Shinshiao Shilang na huyu binti walivamia katibia ule upanga na wakamuua Eagle King yule pale.
割路不必，你们看，
Na pale nyuma kaangalia mwili wake. Wakamsingizia binti na Shilang kama wamefanya mauaji.
如割头，
Alipofika kuta kuna ujumbe umeandikwa, nilifanya mambo yote haya mimi Shilang mzee.
石头岂不快哉？
是我杀了独臂鹰王，不刀
Kasikia tena kumsingizia bana.
对，
还劫走
Walipofika kakagua kweli kuna mwili huko hapa.
没错，是你和萧十一。
Wa Eagle Master ameuawa na upanga umeibiwa.
我的能耐。
怎么，你还想
Walipoangalia wakafunika ule mwili, lakini binti alibaki kujitetea.
眼看见？
Acheni kumsingizia. Kama bado jaribu kukataa, master ameamua kusingizia uongo, huwezi kuamini yani.
义军身下还生死
Wanafanya usaliti hivi hivi.
风四娘，如果这件一郎做，今天必须跟我。
Feng Xinyang yanasema ni kweli? Tunakujua wewe ulikuwa na Xinyang na pia ulikuwa na binti Bijang. Imekuwaje uko peke yako?
被抓去沈家冲！
Kaambia wananidanganya bana. Wanawadanganya nini niambie kweli? Jamani naomba nisaidieni.
哎，启程吧，走。
Wananidanganya huyu. Haya haraka sana kamata binti. Tunaenda kumhoji maswali tukifika kule.
我跟你没完！
Sitakusamehe Xiao. Binti anamuita Shilang ili aje amsaidia. Ilang. Lakini mambo yamebadilika. Turudi kuna ufalme wa Chief Shen. Binti ameletwa huku baada ya kukamatwa kule kisi huenda na tukio nalifahamu. Mambo anamuita Yankai, anampendaga huyo binti. Kaambia sikiliza.
放心住着，有什么需要的话，杨开泰的朋友安排妥当。
Najua kwamba mimi na wewe ni marafiki wakubwa. Na pia nataka kuandalia kidogo hata chochote uweze kula.
说，中将来炖燕
Sasa niletee supu kwa ajili ya chakula.
酬劳
Supu ya kuku yani. Nahitaji hapa.
好，
去吧。
好。杨公子，夫人请你去议事厅议事。知道了。
Basi alifahamishwa kwamba unahitajika na kikao kule mheshimiwa. Prince Queen Masa anakuita kwenye kikao. Basi akatoa oda binti apewe supu ya nyama ya kuku. Alimpa pesa nyingi sana. Ni nini thamani ya pesa? Kama nenda kanunulie hiyo nilichokuagiza. Mletee binti hapa anasubiri. Binti amekaa na wasiwasi.
萧
Basi mwili unaletwa. Mwili wa mambo anamuita Xiao.
点地，他竟然敢拿英王这样德高望重的前辈的脑袋当球耍！
Kama mheshimiwa mambo amekuwa kinyume na tulivyotarajia.
交给我，我一定替他爹娘好好管教管教他。
Hasa wakafika kaanza kutoa sababu za uongo ambazo si za ukweli kwamba Shilang amefanya mauaji.
臂之力，必然割下他的脑袋。
Au kuna mtu ambaye aliingia na akaenda kuleta usumbufu katika ufikaji wa upanga kufika hapa.
天下人，祭刀。对。
Mimi najitolea kiukweli. Maskari wakaanza kujitolea kwenda kumvamia huyu mtu anamuita Ilang. Mama akasema subiri, subiri niwaambie kitu.
萧十一郎的朋友，
Feng Sining na walikuwa marafiki ndio na Ilang.
别人
Jamaa akasingizia ndio mama.
可曾见过他们什么样子？
Kwa hiyo unasema muonekano wao ulikuwaje?
可惜
Au watu ambao walikuwa na rafiki kiachana na Sinyang?
好了。
Anasema kiukweli walikuwa na haraka na walipotea tu kuwaona.
务必要生擒。
盟主，
Anasema nataka makamata akiwa hai wakati mwingine.
当务之急，找到必据，一想明日。
Kama sikiliza, cha muhimu sana ni kumtafuta mtu ambaye alihusika na ule upanga.
自然，这刀
Kama bila shaka upanga Gerufu sasa umeibiwa na binti yangu pia Bijanga ameibiwa na mtu huyo mmoja anayemuita Shilang.
沈家，相信
Natumai kwamba na mashujaa kutosha, hakika nitakamata hii jambo litaisha katikati ya siku chache sana. Jamaa akajitoa.
主，
Kama masikiliza, hali yangu kidogo kwa sasa ni mbaya, kwa hiyo sitaweza kwenda popote pale kwa sasa.
身体不去了。
Kama mheshimiwa, kuwa makini mheshimiwa Bazalian. Jamaa sana anaelewa tu. Najua rafiki yake huyu anamshaona na mtoto pale, hawezi enda mahali.
弟最近家里出了好些事情，
Kama kinachotokea kwenye familia hii lazima atakuwa kimekusumbua sana, lakini wakati wako wewe mwenyewe kujidhihirisha kwamba una uwezo.
我
成命主放心，
Asema nashukuru sana mama, nimeelewa, nitafanya hivyo.
不刀皆会必决。
Nitaleta Geru Swari pamoja na binti anamwita Jirang pia nitamleta. Baada ya kuahidi akatoka na akapata na kikosi cha kumsindikiza. Ndivyo alivyotoka. Huyu ni Princess Chief Shen, wanamuita Chief Shen. Mama alishaingiwa na wasiwasi, alijua kuhusu masuala fulani anayajua yeye hapo.
Cheki mambo hayo.
那我去找我家
Tunakwenda kuanza picha hii hapa mzee. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Hii ni sehemu ya tatu mzee.
太危险。
Mziki ni mzito.
连公子，
Safari ya kutafuta upanga inaenda kuanza na binti anamuita Bijangi huku akiwa amesingiziwa.
是我的，
Shilanga kama amesingiziwa kesi nyingi.
无双，你放心吧，我一定会。
Binti aling'ang'ania akaomba. Ni mfanyakazi wa yule binti anamuita Bijung, tunamfahamu eh?
求求你了，我的后腿，你就带我去。
Huyu ni mfanyakazi wake. Kama naomba niende na wewe na kuahidi sitakuwa mzigo kwako. Nitamsaidia hata binti Jilang, nitamsaidia sana.
走吧。
Hamna shida. Jamaa akaona somba akienda, maana wanaenda kumtafuta binti anamuita Vijana, huenda akawa msaada huyu mwanamke. Waliamua kumchukua kaondoka naye. Safari inaanza kutafuta upanga kurudisha kwenye ujumba la kifalme na pia vile vile kumkamata mama anamuita Shilang Ilang ambaye amehusika sana kukamata, yani kuiba ule upanga na kufanya mauaji yale.
彭四娘夫人和小姐还伤了不少人，在下不得已把他。
Watu wanasema kwamba tulimuoji sana binti Sinyang na hajasema kitu.
怎么说也算是好，
Kama sisi naambia kitu, Fen Sinyang ni mtu yani ni mwanakijiji wetu famous sana na tunamfahamu.
那就是欺负，
Mwende mkamuulize tu kama kawaida pasipo kumfanyia chochote kile. Mnaweza mkamuuliza maswali machache kwa utaratibu tu, huenda akaeleza.
说实话，
Jamaa sema, mheshimiwa, naomba hiyo kazi mimi nitakwenda kuifanya peke yangu.
我来吧。
是一向不屑于做这种事情。
Kama sijawahi kusikia ukioji mtu asema, lakini kwa hili naomba tu unisaidie mimi nikamwoje huyo binti kwa niaba yenu, huenda atasema wewe jamaa wako anampenda mtoto wa kike huyu.
金币，而又是妹妹身处险境，割路刀又不知所踪。既然我在沈家庄，就由我来吧。
难得你有心了，好，就由你来办。
Mwana dai, nimeshangaa leo umejitolea. Basi akaachiwa. Binti amefungwa na hasira.
你还不来救我呀？
Wewe Shilang, mwenye kuja kunisaidia. Ni rafiki yake sana.
你把我忘了。
Sasa anashangaa amefungwa, alafu Ilang aje kumsaidia. Yekai alikuja hapa leo, ana mpango kutaka kumuuliza. Anaitwa Yankai.
四娘，
Yankai huyo Sinyang. Kiza nikwambie. Au kutumia triki za haraka haraka ajue kinachoendelea. Kumbuka walichelewa kwa wafahamu chochote kile. Walichelewa kule kwa hawaelewi kama kuna upanga feki wala kitu chochote kile ambacho kinaendelea hawajui.
沈家庄的厨子还不错嘛。
秦叔原来可是京城福满楼的主厨，做菜自然是一流的。
再来口酒。
哦，
Basi alimiminia waini ambayo ilikuwa iko hapo, akampatia binti yani, anamlisha ni kama kawaida. Anampenda sana mtoto wa kike, lakini ajaje nyuma yao ilikuwaje hatujafahamu. Tutafahamu, twende sawa na DJ Hero toka pande za Boma. Basi baada ya hapo,
一莫老酒，
kama najua
沈家庄的贵客才可以喝到。
katika kutarajia wageni, sijatarajia wageni wengi kama wewe ambao watakuja miaka hii. Jamaa akatemewa, lakini maskini akati tamaa.
说，
Chakula chako ni kizuri na waini yako ni nzuri. Kwani hapa chakula kizuri hichi?
嗯，
Unahitaji nini kutoka kwangu mimi?
是一个潇洒自在的人，一把刀，
Kama kiukweli mimi hapa, mimi nakusaidia tu. Sihitaji chochote kutoka kwako mimi.
你就不
Utakuwa unahitaji kuhusu Gelu Swadi, ufahamu ulipo.
眼睛挺好。
Kama mimi siwezi kufahamu kitu kama hiko, wala sina haja nacho sana. Lakini kumbuka shida yake ndio hiyo, kwa hiyo ajaribu kumpumbaza binti asijue.
你家那么有钱，哎，
Kaambia inauma sana kwa upande wa familia yako. Kama familia yangu mimi hapa,
我们家的钱都是我爹管着的。
pesa zetu zimeunganishwa sana, naomba serikali na babangu wanajua mimi hapa sizifahamu hizo pesa. Kama nikana wewe hata hujui chochote kinachohusiana na masuala yanayohusiana na mambo ya hela wewe.
那么急着找沈碧君，
Kama binti anaambia hivi, unampenda binti anaitwa Binyang?
沈碧君啊，得，都得
Akasema simpendi mimi. Kaambia kila mtu akimwona yule binti anachanganyikiwa. Hebu muone huyu Hilang mpaka sasa hivi haja kunisaidia kwa sababu anampenda yule mtoto wa kike mjinga. Ufuadi wenyewe ulikuwa ni feki.
沈碧君，狼在一起。
Jamaa akasema kumbe Bijang na Hilang wanafahamiana.
这狼子，
Kaambia hamna kitu. Yule jamaa alikuwa ni mbwa mwitu. Sasa hivi amekuwa kambwa kadogo kadogo, kambwa koko kwa sababu ya yule mwanamke. Na kweli binti huku, binti Bijang na tembea zake ni mrembo kweli yani. Si haba, kila mtu akimuona inakuwa ni issue kwa upande wake.
Ghafla anasikia tena sauti inamwambia, nunua sanda, nunua sanda, nunua sanda. Sauti inamsumbua sana. Alikuwa ni kale kabibi mzee, kamekomaa. Anaingia ndani anajificha huko. Nunua sanda. Sauti inamtishia kweli. Sauti ya kutisha mzee inamsumbuaga ubinti sana. Kumbe ni yule jamaa anapenda kumsumbua mzee. Binti anashangaa kuna nini? Anazunguka zunguka maskini. Ni muoga maskini. Amezoea kukaa ndani ya ukuta usalama. Leo anaingia mtaani, ulimwengu wa kutisha huu. Niishi kweli kweli. Binti anasubaa. Ghafla mzee unaambiwa ile kivuli katuawa. Binti yule pale. Haja tena leo. Kaambia ndio. Nunua sanda binti. Binti anafungua mlango akimbia. Anamwagia maua ya rambirambi kumaanisha kwamba anakwenda kufa. Maua ya maziko hayo. Huyu jamaa anataka kumuua kila siku. Anamchukua anampeleka kubaya, lakini leo alitaka amuulie hapa huyu binti mazima. Amjue ametoka wapi huyu jamaa. Binti akamwagiwa madawa akaanza kulegea. Cheki mambo hapo. Afu jamaa likaanza kucheka, kucheka kwa kutisha sana. Aonekana anachukuaga utani huyu, anatumiaga nguvu za kichawi. Binti anaanza kulegea, analegea mzee. Akachukua ile sanda anataka mweke. Haya, toa hizo zonazo, vaa hii sanda. Anamwamrisha binti kubinti akiwa hajielewi. Kumbuka Ilanga anamfuatilia huyu binti taratibu. Taka kumfika hivyo hivyo. Anamtishia maskini. Ghafla Ilanga ameingia. Kumbe ni wewe. Ala. Cheke shughuli hapo. Ilanga anagawa mzee huyu. Huyu so fresh. Yuko ni noma. Amfunika binti na koti mzee. Piga buti mzee huyo nguo. Anataka mkinge Ilanga asione. Na ameshikilia kitambaa, visu vikaingia. Kosa mzee katika kitambaa kizima. Cheki mambo. Vuta panga mzee. Hapo sasa. Linapiga mzee hilo. Katoka bibe. Chapa katoka nduki mzee akakimbia.
那么
Sasa unakimbia haraka wewe. Binti bado hajatoka kwenye ufahamu wa kichawi. Bora na hewa hewa. Wewe.
醒醒！
Kaambia amka wewe, ni mimi niko hapa. Piga kibao. Huna taibu wewe.
为什么我这一路总是遇到你啊？
Kila siku unakuja unaniangalia tu, unachungulia chungulia tu.
恨，想害你活该。
Kama unapenda kushangaza na watu mzee. Unajua nani amekusaidia hapa? Ghafla mtu alishuka chini. Kwa kuna maji yako kwa chini kumbe. Wakaondoka ndani ya maji. Maanake nyumba ilikuwa karibu sana, chini kwa kuna maji. Kwa hiyo walizama kwenda chini. Wakiwa sasa chini ya maji. Wakiwa chini ya maji sasa. Cheki mambo hayo. Huko chini ya maji ndugu yangu, hakika usipime. Binti anaishiwa hewa, lakini mwamba yeye yuko vizuri. Binti kumbuka amezoea masuala ya raha tu, hajawahi mambo ya shida. Jamaa huyu hapa akaona hata ngoja amsaidie huyu binti. Kumbuka ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa masuala ya masharti na mambo ya kupita kwenye maji kama kawa. Aliamua atasijia kwenda kumsaidia, akajikoki taratibu, anamsogelea mtoto wa kike akamsaidie.
一颗红豆，
Hey baba.
相思不曾摧折，记忆中还是有你的面容，君子如玉我
Alisogea taratibu akamkuta mtoto wa kike yuko chini ya maji, akampandisha juu, lakini binti anaishiwa pumzi.
这太
Kwa kutoa msaada alibidi ampige ile busu takatifu wanaita mouse to mouse. Piga binti namna hiyo, anampa pumzi maskini mtoto wa kike asijakafia huku kwenye maji yale. Mkata busuro. Jamaa alijisikia vizuri, lakini alifanya kama kutenda msaada. Toka ndani ya Heroes Studio kama kawaida ni DJ Hero kwenye mitambo, bila kumsahau Bwana John Bupi Mali toka pande za Dar es Salaam, azidi kuwasha dude ndani ya Heroes Studio.
Pia tunatoa movie kwa ajili ya studio, anahitaji movie kwa ajili ya studio, bei ni poa. Tunakutumia full quality, high quality, unakwenda kuiuza bila shida.
谁可凭却醉眼？
Basi walitoka ndani ya maji, maana iligharimu muda mrefu kwa jinsi ambavyo walikuja kuibuka huko nje ya kando kabisa ya mji mmoja. Basi walilala ufukweni. Kumbuka ni Heroes Studio, kama kawaida tutazidi kukupa vitu kama hivi. Binti amekunywa maji, kabidi jamaa mpe tena busu takatifu kumtoa binti hati atapike maji yale. Kumbuka ni moja kati ya huduma ya kwanza. Binti anaamka, hey, tema maji mzee. Wewe ni wewe. Kasikia unafanya nini hapa wewe?
哎呀，没事就好。
Jamaa kasikia hatimaye tena vizuri kwa upande wako uko vizuri.
知道。
Umeniogopesha sana wewe.
我们这是在哪儿啊？
Kama tuko wapi hapa? Kama sehemu yeye sifahamu.
但不管怎么样，讲了，
Tumeibuka kutoka kwenye maji tu, kizuri hatuko kwenye hatari tena.
我们，
Binti akamuuliza tunaenda wapi sasa?
去哪儿？
Tunaenda tu nifuate tu mimi. Tutajua tunaenda wapi.
干嘛拉呢？
Tutafahamu. Sasa kati tunaenda, binti ananusa vazi la jamaa lichafu linanuka.
这里不好玩。
喂，你这了？
Kaambia wewe, ingo ulifua mara mwisho lini?
四，
Siku moja, mbili, tatu, nne, ni miezi minne tu. Binti akalivua katupa, shika. Shika.
你是天下第一的大盗吗？
Kaambia mwizi namba moja, unavaa vitu vichafu.
谁说啊？
Kaambia nimeingia kwenye maji maana tayari ilishaoshwa hilo, lichafuliwa.
我要吃牛肉面。
哎，等一下，
Lakini hamna shida, twende tukale nyama kwanza.
借我点。
Kaambia ngoja kwanza, amu lazima hela kidogo. Jamaa wako si akaomba hela mtoto wa kike akatoa chap chap. Tuje upande wa pili huku.
啊！
Alipokaa yule jamaa anajiita Little Master. Huyu binti ni mbaya huyu.
既然都来了，干嘛不出来见我？
Kaambia hatimaye tena leo hamjaweza kumuona leo.
公子，
Kaambia Little Master.
伸手啊！
Kaambia ile mpango umefeli.
您
Kaambia hapana mheshimiwa, nakwenda kukamilika.
来，
Ile kazi leo tupo tunakwenda kuifanya. Kama mheshimiwa anapendeza kila siku.
天
Jamaa kaambia sikilizeni. Wanamsifu kila saa.
我瞧，
Kama muda mchache uliopita kuna mtu alinisifu hivyo hivyo, hatimaye nikamtoa macho. Kama mkiendelea kunisifu mchunge sana kwa upande wenu.
边处理干净，我办事儿，您放心啊。
Kama mheshimiwa, sio na wasiwasi, hatuna njia mbaya nawe.
看来我又得亲在公，
Kaambia nataka niwaambie kitu kimoja cha kufanya mimi kama binafsi kama mimi.
就是萧十一郎，
Kama mheshimiwa Bijanga huyo hayuko kwa sasa, kabidi tutafute mwanamke mwingine.
人养。结果
Kama achana na wale Bijanga sababu
找辆马车来。
马车，
atakuwa niandalieni kereji, nataka niandalie kere nipande haraka sana.
你，
Niandalie kere na farasi.
嗯，
Vinginevyo mshasahau kama mtakuwa muishi. Haraka sana nitafutiwe keria na farasi. Maskini Mungu binti huyu. Kumbuka anatafuta yule Little Master sana.
叫钱
Jamaa sasa hela chakula cha mwaka mzima umeenda kununulia mavazi.
不？你知不知道咱们在
Umeshasahau kama tunakimbia kwa ajili ya maisha yetu. Tutakula nini huko njiani?
就此别过。他是萧家中会被
Anasema sikiza masters yao, umenisaidia sana na nafurahi sana. Kwa siku moja ukija nyumbani kwetu mimi nitakupa reward kubwa sana.
小姐怎么还问我借钱买衣服呢？现在就翻脸，
Acha nakuuliza pesa ziko wapi, umeenda kununua mavazi?
不是嫌弃我，跟我在一起。
Alafu baadaye nataka uniache hivi hivi, si ndio?
好，好，好，那就走吧，走走走。
Hamna shida, nenda, ondoka, ondoka.
啊，
Na unaenda kweli?
拖累我呢？
Mwanamke vipi huyu?
家庄出
Akiwa amekaa hapo anasikia skendo.
吗？听说疯子。
Kumbe binti Sinyanga amekamatwa. Je, kwenye ufalme wa Shen.
沈碧君
Jamaa akasikia sasa nimsaidie yupi? Jiyang au nimsaidie Fenyang?
不好，沈碧君是
Lakini sio mbaya. Shen Bijang anakokwenda huko ni hatari.
经上的话，
Nimsaidie nani sasa? Jamaa na George amsaidie yupi?
虽然啰嗦，
Shen Yang yuko kwenye hatari.
比那小公子善良到哪儿去？
Little Master anamtaka Bijang. Namsaidia nani?
这车
Lakini mbona naona kuna Kireji Maxi.
不好，
Kuna kitu kama kimepita pana farasi.
去找
Kinaenda wapi? Itakuwa Bijang yuko kwenye hatari.
佛送到西。
Lazima nikamsaidie mmoja kati ya hawa. Sasa jamaa yako alikuwa yuko hapa. Anashindwa aende wapi, akapiga sigino juu. Pap!
哇
Akaona
哇，
ikapiga kwa kule juu.
一定是
Kasikia lakini itakuwa ni imelewa. Akapita upande wa pili.
Na kweli upande huku wale wanaomtafuta Bijang mzee alikuwa ni mwamba Liancheng, alikuja kwenye kijiji kimoja hapa.
好端端的，怎么起火？
Akuta kuna nyumba moja imewasha moto, nyumba inaungua afu imewashwa moto.
听说连尸首都烧。
Kila mtu anajihoji maswali, imekuwaje kirahisi haraka haraka hivyo hii nyumba ikachomwa moto?
什么事？你看，都出人命了。
Kuna mtu amekufa mmoja.
是谁？
Wakaanza kuangalia angalia maiti zinapitishwa katika ile moto.
老板，多岁的老太太啊。
Kama bibi wa miaka 60 tu amekufa. Kama hii picha niangalie mara moja.
请问诸位，
Wakaanza kuuliza wanakijiji, umemuona huyu binti?
哎，我之前我们
Asa mimi nimemuona. Alikuwa na mtu mmoja amemnunulia nguo hapa na akaondoka naye.
一起打，像是听那个
Hizo ni taarifa walizozipata. Na huyo mtu amesema yeye anaitwa, tumsikie binti akisema Siao.
说那个
Jamaa akajua ameondoka na shilingi yangu. Cheki. Mwamba anamuita Yilang.
去啊！我们这么着急吃饭了，一来就
Wakati maskara akiwa njiani wanaanza kucheka kweli. Wanasema kama binti yuko salama namna hii, amenunuliwa mpaka nguo, manake Yilang hana shida na huyu binti.
逃婚。
你不要胡说！
Kama unasema ujinga kama huo, manake Yilang atakuwa anampenda huyu binti kama amekuja kwenye sio.
哎，老徐，你也认为我说的？
Nadhani utakuwa ndio ukweli. Mheshimiwa atakuwa amechukia baada ya kusikia hivi. Labda atakuwa amechukia. Turudi pande huko katika mgahawa mmoja ambao umekaa hapa leo. Binti anapita, kila mtu akimwona na meza mate mzee. Binti ni mzuri huyu. Kila mtu anasema jamani, binti mzuri, binti mzuri. Anasifika kwa urembo kila saa.
娘，你要点什么呀？
一碗阳春面。
Kama mheshimiwa uko wapi? Kama ameletea bakuli la supu, wanaita tambi kilugha chao huko.
姑娘，阳春面来了。
Kama mheshimiwa spring noodles hapa.
娘，
Akasema nashukuru sana. Ilikuwa ni tambi ambazo binti alikuwa anakula. Binti akachukua stiki chap akawa anakula. Kilicho kibaya zaidi, anayemtafuta huyu hapa.
店家，给我也来碗面。
Kama hatimaye na wewe na mimi naomba niletewe hivyo hivyo kama binti alivyoagiza.
哎，
Alikuwa ni Little Master. Nakumbuka Little Master anamtafuta huyu binti na ameshampata na sababu zake maalum kwa nini anamtaka huyu binti.
怎么一个人？需不需要我陪？
Kaambia inaonekana ni mrembo sana, ningependa kukupa company.
公子，
Akasema haina haja mister.
姐姐这是打哪儿来？
Kama unatoka wapi na unaenda wapi
家又住哪儿呢？
na unaishi wapi?
你我并不认识，我为什么？
Kama namjua kila mmoja, hatujuani, nitakwambia naishi wapi? Kama sio mpita njia tu.
好听，
Sauti yako ni nzuri dada.
几句。
Kumbuka amevalia kiume kwa hiyo sasa ni mwanaume huyo. Wauni wakaamka mzee. We kijana mdogo we. Kaa pembeni binti sio kwako. Ehe, wanafanya makosa makubwa. Ndio nakufuata katika sehemu ya 4 ya moto la Wita. The Legend of Xiao Lilang. DJ Hero kama kawaida tunazidi kusonga mbele zaidi katika moto na Wita. Ni shida sana moto. Baada ya Buda Town mzee mzima. Picha inaitwa The Show 11 Lang au kipenda nataka The Legend of Xin Xiao. Basi nikiwa na jumbe nyingi zaidi kukufahamisha kwamba na kwa eti picha nyingi sana nazo inbox. Kwa unakuja unauliza, nitakupa introduction, yani clip unayo utapenda. Kama umeipenda utaniambia, nitakupatia. Na nauza picha kupitia Drive. Siuzi picha kikawaida tu, kupitia Drive pekee. Nauza nchi nzima, duniani uliko, kokote pale ulipo, kupitia kitu kinaitwa Drive Links. Kwa ukihitaji picha kali kama hizi, nakupa moto mzuko huo bila shida yoyote. Pia kuna baadhi ya picha zangu zinafungiwa kuingia hapa YouTube. Kwa ukihitaji picha nzuri zaidi nazo inbox, ukiachana na hizi zinaonekana hapa YouTube.
今生眷恋，生生难生相
Kumbuka DJ Hero kama kaa, tunazidi kusonga mbele zaidi.
恋
The Hero kwenye mitambo, tunazidi kukata mawimbi na kwenda kwa kasi ya ajabu. Angalia mambo hayo. Picha moja safi super, picha murwa safi kabisa, picha moja iliyoenda shule, picha moja iliyo makini.
前世
DJ Hero kwenye mitambo kama kawaida, tunazidi kukata mawimbi kwa jinsi ya tofauti, jinsi ya ajabu, tunazidi kwenda sawa.
看行色无端，连波
Basi ni furaha kila mmoja. Baada ya hii hapa, karibu katika sehemu ya 4. Tukutane katika sehemu ya 4. Na wapenda wote kabisa mlioko pale YouTube na wote mnaotazama offline kama kawa.
在于
Cha msingi na cha sekondari, subscribe katika picha hii hapa. Unapoiona picha ya kisha unafanya kitu kimoja unaita subscription, yani una subscribe. Basi bye bye, tutakutana katika sehemu inayofuata, sehemu ya 4.